Na wengine wanaambiwa, wengine wenzenu walifanya kosa hili, wameangamizwa, athari za miji yao zipo pale, kaangalieni magofu. Wale waliangamizwa kwa kumpinga mtume. Basi ingelitosha hii kuwa ni mafunzo, wengine wangeogopa, wangenyoka. Lakini wapi bwana, ndo kwanza ubabe unazidi, ubabe unazidi hata kwenye haki za Mola Muumba. Viumbe wanakuwa ni wababe, wanazikataa, wanazikiuka. Kwa hiyo Muumba angelitaka lisingetokea hilo, lakini kaachia kwa hikma maalum. Yani lau arada Allahu, kama angetaka Allah, maqtatala al-umama alladhina jau ba'da rusuli, umma zinazokuja baada ya kuondoka hawa mitume. Kila mtume anayetumwa baada ya kuondoka yeye, umma unaokuja baada yake usingegombana. Min ba'di alhujaji albahirati walbarahina satia, baada ya hoja zilizojengwa za kukinaisha na dalili za kutosheleza walizoziweka hawa mitume. Watu wana akili zao wangenyooka kwa zile zile hoja na dalili za mitume. Hata kama mtume hayupo, watu wangelikuwa wana nidhamu ya kufuata kitu ambacho kina hoja na dalili, kiko wazi, cha kweli, akili zinakikubali, wasingekataa kama Allah angetaka. Allati, hoja ambazo jaatuhum biha rusuluhum, wamekuja nazo hawa mitume wao. Watu wasingelizikataa hoja na dalili walizokuja nazo mitume wao kama Allah angetaka kufanya hivyo. Falau shaa Allahu, kama Allah angetaka basi, ma tanazau wala ikhtalafu wala taqatalu, watu wasingezozana, wasingehitilafiana, wala wasingepigana, wangelikuwa ni ndugu. Mtume wetu kaondoka, kausia kabisa, kasema msije mkarudi kwenye ukafiri baada ya kuondoka mimi, mkaja mkapigana wenyewe kwa wenyewe. Na kuweni enyi waja wa Allah ni ndugu, kuweni ndugu. La tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum unuqa ba'di, nikifa mimi msije mkarudi kwenye ule ujinga wenu na ukafiri wenu, mkawa mnapigana mnakatana vichwa wenyewe kwa wenyewe. Wakunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah kuweni ndugu. Lakini sasa hivi si Waislamu wenyewe kwa wenyewe, watu wenye kitabu cha Qur'ani chenye hoja na dalili za kutosheleza, hatuivi chungu kimoja, malumbano kila siku, kutiana motoni, kuchongeana kwa maadui, ndo vilivyotawala. Allah inathibitisha, aya inathibitisha kama Allah angetaka haya yasingetokea, lakini kayaachia kwa hikma maalum. Walajaalahum muttafiqina ala tibai rusuli, angewajalia Allah waja wake, yani kama angetaka, lajaalahum, angewajalia waja wake muttafiqina ala tibai rusuli, wote wakawafikiana kufuata mafunzo ya mitume wao. Jamani, kuna mtume kaja katumwa kutoka mbinguni kwa Mola wetu, kafundisha hichi, kaamrisha hichi, kakataza hichi, tunapaswa kunyooka kumtii. Kama anna rusula, kama ambavyo mitume wenyewe au mitume muttafiquna ala kalimati lhaqi, wote wana itifaki moja, wanakubaliana kulifikisha tamko la haki kutoka kwa aliyewatuma. Mitume hawatofautiani, hakuna mtume anayekanyaga kazi ya mwenzake akamponda kwamba hakufanya vizuri. Kwa mtume mwingine kapata watu wengi wamemwamini, wamemfuata, mwingine kakosa watu. Lakini nimemsikia mtume gani akamponda mtume mwenziwe? Mathalan, tuseme mfano katika mifano tunayoijua, tunaambiwa Nabii Nuhu kafanya kazi ya kulingania watu wake kwa muda miaka 950, lakini mpaka siku wanaangamizwa watu wake, yeye kaambiwa aingie kwenye safina na walioamini hawafiki 100.
Kazi ya miaka 950 natija yake ikapata watu hawafiki 100. Kuna kauli zinatofautiana, wengine wanasema walikuwa 70, 71, 80 na vitu kama hivyo, chini ya 100. Sasa huyu aliyepata watu wengi wakamwamini, akaunda jeshi, akapigana vita, ndo amcheke yule kwa sababu hakupata watu? Ndo kafanya kazi gani muda wote huo? Hakuna. Mitume hawajafanya kosa la kukosoana wenyewe kwa wenyewe au mmoja kudharau kazi ya mwenzake. Wote wanaafikiana, wanaheshimiana. Kila nabii anasimulia kazi ya mwenzake, matukufu walioyafanya, hakuna anayemponda mwenzake. Kwa hiyo na wale ambao wamepelekewa manabii, kama Allah angetaka angewafanya kama waumini wakawa na itifaki, wakawa wanaongea sauti moja, wana lengo moja, wanaenda njia moja. Kama angetaka Allah angefanya hivyo. Wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kwenye suratu Ali Imran Allah anatusimulia, kumbukeni katika kitabu chenu hiki Allah anapochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa watu anaowapa utume. Yule mtu anayepewa utume, kabla hajapewa hilo jukumu, kwanza kuna usaili unafanyika, kuna dodoso anazipitia. Allah huwa anawauliza, anawahoji, anafunga nao makubaliano. Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, wanaambiwa au mitume kabla hawajapewa utume, endapo nitakupeni kitabu nikakupeni na uongozi kwa jamii zenu. Hikma tumesema jana ndo utume huo. Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, aya imezungumza generally kwamba Allah mitume wote huwafanyia hivyo, lakini specifically kila mtume huwa anaambiwa, ikiwa nitakupa kitabu chenye mwongozo wangu nikakubebesha na dhamana ya uongozi wa watu wako, ukawa wewe ni mtume wangu kwa watu wako. Thumma jaakum rasulun, halafu nikaja nikakuleteeni mtume, yani nikakuletea mtume mwingine. Wewe upo unafanya kazi, nikaona niongeze nguvu ya kumtuma mwingine ufanye naye kazi naye pamoja. Musaddiqun lima maakum, huyo mtume nitakayemtuma anakuja kufanya kazi ile ile unayofanya kazi wewe, unayoifanyia wewe, anayasadikisha yale yale unayoyasema wewe. La tu'minunna bihi wala tansurunnahu, je, mtamwamini? Kwa hiyo mtu mmoja mmoja anaulizwa, nikikupa kazi yangu halafu nikaona iko haja ya kuongeza nguvu ya kukutumia mwenzio anafanya kazi ile ile unayofanya wewe, utamwamini? Utampa ushirikiano? Aya inasema wote wamekubali, wakasema ukimtuma mwenzangu aje afanye kazi ile ile ulionipa mimi, nitampa ushirikiano, sitopingana naye. Allah anawaambia, qala, anasema Allah, aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, munalikubali hilo na mjue mnachukua ahadi nzito mbele yangu hapa, nisije nikakupeleka nikakupa wadhifa huo ukaja ukafanya tofauti. Qalu aqrarna, mitume wote wanasema tunakubali na hatutofanya hivyo. Qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin. Allah anawaambia mitume wote tunakubaliana hivyo, shuhudieni mlichokisema na mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kushuhudia tulichokubaliana. Kwa hiyo hukuti conflict kati ya kazi ya mtume huyu na mtume huyu, wakakosoana wakapondana, wote wametumwa kwa watu na wamekuja na message moja, ani'budullaha wajtanibu taghuta, enyi watu nyinyi ni viumbe mnatakiwa mumwabudu muumba wenu, Achaneni na vitu vya kupangwa pangwa na viumbe wenzenu, fateni vya Muumba, acheni vilivyotungwa na vinavyosimamiwa na viumbe. Kazi kubwa ya mitume wote ni hiyo, hawajapingana, hawajazozana. Sasa Allah anasema wafuasi wa mitume ndo hutofautiana, ni kwa sababu ya mgongano wa maslahi. Kila mmoja, kama hizi aya za Banu Israili tulivyoziona zinasema kwamba kila mmoja anasema nahnu ahaqu bilmulki minhu, nafasi hii sisi ndo tunastahiki zaidi kuliko huyu. Hapa wakuwa shekhe mkuu ni mimi na sio fulani. Kwanza yule madrasa yake hivi, kwanza yule aliposoma hapa, kwanza yule tabia yake hivi. Yani ni kuumbuana, kuumbuana, hicho tunachokijenga chembelecho, msemo wa Kiswahili, yani tunawamba nyumba moja. Kwa nini tugombaniane fito? Waswahili wa zamani hawakuishi kwenye zama hizi za mijengo ya kifahari, nyumba za miti, mnakata majengo huko, mnaburura, mnaleta, mnachimba mashimo, mnaweka nguzo, halafu zinawambwa kwa fito ili ukandikiwe udongo ukae mle kwenye fito. Si mnafahamu nyumba hizo? Japo mnaishi kwenye mijengo ya kisasa, lakini si mnajua kwamba hizo nyumba zipo. Sasa walikuwa wanasema Waswahili, tunawamba nyumba moja, kwa nini tugombane kwa fito? Yaani hizi fito zote tunazitumia kwenye nyumba hii, halafu unagombana, mie nipo kwenye kiwambaza hichi, we kiwambaza hicho, tunagombana mie na we kwa mzigo wa fito, tunawamba nyumba hii. Mnaufahamu huo msemo? Sasa ndo sisi Waislamu wa leo, kila mmoja hajui. Kwa hiyo sote wajinga hatujui. Tatizo. Kwa hiyo hii Allah anasema kaacha kwa sababu ndiyo fekta ya watahiniwa. Mtihani lazima uwe hivyo, mtahiniwa lazima awe huru na ana khiari. Tukipitia kwenye aya nyingine kama kwenye Suratu Shamsi, Allah amesema wa nafsin wama sawaha. Ni mtiririko wa viapo. Hiyo aya, hiyo sura imeanza na viapo tangu mwanzo mpaka kufikia hapo, na hicho wa nafsin wama sawaha ni kiapo. Allah anaiapia nafsi ya binadamu na anajiapa mwenyewe, ambaye katika kuumba hakufanya makosa ya kimaumbile, ya kimaumbaji. Nafsi za binadamu zote kaziseti sawa sawa, kiumbile tumeumbwa sawa sote. Halafu baada ya kuumbwa nafsi hii ya binadamu, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, muumba akaweka na vitu vya ziada, kaweka kwenye hii nafsi sensa inayoiwezesha hii nafsi kujitambua na kujua jema na baya. Kila nafsi imeumbiwa hivyo, inajua hili zuri, hili baya. Kimaumbile ziko sawa, halafu zikapewa na uwezo. Alhamaha, yani kazipa ilham, hiyo ni built-in sensor, kila mtu anayo. Fujuraha wa taqwaha, anajua maovu kwenye nafsi yake ni yepi na mema ya kiucha Mungu kwenye nafsi yake ni yepi. Kila mtu anajua, na ukitaka kufanya utafiti wewe mwenyewe utagundua. Yani tusende kwenye dini, kwenye maumbile tu ya kibinadamu kikawaida, mtu anapenda sana kuiba, na akiipata fursa ya kufanya hivyo anaifanyia kazi, anaitumia, ndiyo eh? Kwa sababu anataka kwa njia ile aongeze kipato cha kwake. Lakini je, mtu yeye kuibiwa anapenda? Yeye akipata fursa ya kuiba haiachi, anaitumia. Lakini ikitokea fursa kwa mwingine akamuibia yeye, muangalia anavyolalamika na kuhangaika. Kwa hiyo obviously inafunza wizi ni jambo baya, na katika kipimo kwamba lile unaloliona wewe hupendi ufanyiwe, basi ni baya, usimfanyie mwenzio. Kimaumbile iko hivyo, ndiyo eh? Mtu anapenda starehe zake azini na wanawake wa wenziwe, atamchukua mama wa mwenziwe, Dada wa mwenziwe, shangazi wa mwenziwe, mtoto wa mwenziwe, lakini kimaumbile yeye anapenda ili afanyiwe. Yaani wewe utoke umvizie demu wake umchukue, au umvizie mtoto wake mwari uende naye, si unapewa ubakaji mwanangu? Kimaumbile iko hivyo. Hili jambo yeye hapendi kufanyiwa, lakini kwa nini yeye akipata fursa anawafanyia wengine? Kama tungejua vipimo hivi, dunia singekuwa mahala pazuri pa kuishi, kila mmoja akaheshimu cha mwingine. Mifano hiyo miwili nimetoa, mnanifahamu vizuri nadhani. Sasa Allah asema kaiumba nafsi sawa sawa ya kila mtu, akaipa na uwezo wa kufahamu zuri na baya. Lile utakaloliona wewe baya, hili mimi sipendi nifanyiwe, hilo ni baya na kwa mwingine pia. Halafu baada ya kuiseti hivyo nafsi, hapa ndo akaiwacha huru na akaipa khiari. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Atakayefaulu ni yule atakayejitahidi kuitakasa nafsi yake, akaidhibiti kwenye yale ambayo inajua hili ni baya, akajizuia, mimi hili sipendi nifanyiwe na sitomfanyia mwenzangu. Na lile analojua hili ni jema, mimi sipendi nilikose hili na nitawahimiza wenzangu wasilipuuze. Si tungeishi vizuri? Qad aflaha man zakaha, kwa hakika atakayefaulu mbele ya Allah ni yule atakayeitakasa nafsi yake, akanyooka sawa sawa, akaacha yasiyotakiwa na akafanya yale yanayotakiwa. Huyu ndo kafanikiwa. Lakini yuko huru, lile linalotakiwa anaweza akatumia uhuru wake akasema hili limehimizwa sana, lakini mbona mimi silipendi, na achana nalo, silitaki bwana. Mungu na akafanya anavyotaka. Hili limekatazwa sana na limetishiwa sana adhabu kali, mbona jambo la kawaida tu, mimi nitafanya. Mungu tena akafanya anavyotaka. Mtu yuko huru na ana khiari, anatumia uhuru na khiari yake kufanya maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu kati ya mimi na wewe wako hivyo. You are free to choose whatever you like. Kwenye maisha haya ya duniani mko huru kuchagua lile mnalolitaka, lakini Allah alipoleta hiyo bayinati, mwongozo aliyowapa mitume, kafahamisha anayoyataka yeye na asiyoyataka yeye, na akatoa matokeo. Ukifanya nisiyoyataka, matokeo yako yatakuwa haya. Ukiacha nilivyohimiza mimi ninavyotaka, matokeo yako yatakuwa haya. Umeasi, nitakuadhibu. Ndo vipo vitabu hivi, lakini nyinyi mnaosoma vitabu si mko huru, mnafanya tofauti na vitabu vinavyoelekeza. Ndo mtihani wenu uko hapo. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo aya inaelekeza hivyo, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, hao ewe mtume wetu ni mitume tuliowatuma kama wewe. Maana aya ya nyuma hapo imemalizia wa innaka laminal mursalin, na wewe ni miongoni mwa mitume tuliowatuma. Sasa hao tunaokusimulia hao, tilka rusulu, hao ni mitume tumewatuma kama tulivyokutuma wewe. Faddalna ba'dahum ala ba'din, tumefadhilisha baadhi yao juu ya wengine kwa daraja zao. Minhum man kallama Allahu, muna ambao Allah ameongea nao katika hao mitume. Warafaa ba'dahum darajatin, wengine kawatukuza zaidi daraja zao kuliko wengine. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na Isa naye tumemtuma tukampa kitabu chenye ubainifu. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tumempa msaada kwenye kazi yake kwa kumtumia Jibril kama wanavyotumiwa mitume wengine. Pia ni jawabu kwa wanaosema ni Mungu Isa au mtoto wa Mungu au anahisa kwenye uungu, yani wamempandisha sana kuliko hadhi yake aliyopewa. Kapewa kitabu cha mwongozo na ni mtume aliyetumwa Kuja kuwaletea mwongozo wa Mola wake wanadamu wenziwe. Kapewa na kitabu chenye ubainifu. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tukampa na msaada wa kumtumia malaika Jibril, Roho Mtakatifu, ambaye Jibrili huyu hakumshukia Isa peke yake, anakuja kwa mitume wote. Hata huyu mtume wetu Muhammad kafundishwa na Jibril alayhi salam. Kwa hiyo na yeye kashushiwa muongozo aliopewa na Jibril kama wengine walivyoshushiwa muongozo na Jibril, ukashushwa kwa watu ili watu waongoke. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana waliokuja kuishi baada ya kuondoka hawa mitume waliotumwa. Wote wangefuata muongozo ule ule tu, wakawa na heshima na uchamungu. Maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana watu waliokuja kuishi baada ya kuondoka mitume. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa na ubainifu. Ubainifu wanao mbele yao, kitabu kipo, wangelifuata tu kitabu. Lakini vitabu vingapi vimerekebishwa? Wanadamu wamevirekebisha, wametia ufundi wao humo, wakaondosha wasioyataka, wakaingiza mengine wanayoyataka, na wakarekebisha vitu visomeke wanavyotaka wao kwenye vitabu vya Allah. Wakati vitabu vyao wanavyoandika wenyewe hawakubali, wanasema haki ya kunakili imehifadhiwa. Mtu anatunga kitabu anakiwekea kinga, lakini kitabu cha Allah wamekitia mkono wakakichafua. Yote hayo kama Allah angetaka yasingetokea. Walakin ikhtalafu, lakini watu wanahitilafiana, wanatengeneza ikhtilafu za maksudi. Faminhum man amana wa minhum man kafara, miongoni mwao wamo wanaoamini na miongoni mwao wamo wanaokufuru. Wengine wanakubali, wengine wanakataa, wengine wanakuwa wema, wengine wanakuwa waovu, na kila mwenye maamuzi yake anajisikia yuko sawa tu, mpaka ifike siku ya ufafanuzi ndo watu watakapojuta wakaomba warejeshwe kidogo. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni. Wanatenda ukorofi na maasia mpaka mmoja wao yakimfika mauti, siku roho inachukuliwa, pale ndo wanaona reality, pale ndo mtu huomba rabbi irji'uni, Mola wangu ni release kidogo, niachie kidogo, nirudishie uhai, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nifanye yale mema niliyoyaacha. Anajua kumbe kayaacha mema mengi tu, na alikuwa ana uwezo wa kuyafanya. Anaomba muda wa ziada wakati roho inachukuliwa, aje ayafanye yale aliyoyaacha. Anajua naondoka mimi sijaswali, sijatoa zaka na pesa ninazo, anastarehea tu pesa zake. Roho inachukuliwa, anaomba muda aje arekebishe. Kala, anaambiwa hicho kitu hakitendeki. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale pale huwa ni maneno tu mtu anayatamka, hayazingatiwi tena. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, kinachowakabili mbele yao ni kiziwizi cha kukaa barzakhi mpaka siku ya kufufuliwa. Ushayakoroga, ushayaharibu, muda wako ukiisha hupewi wanyongeza, unaenda we ni mharibifu, unasubiri siku ya hukumu. Lakini Allah angetaka angewanyoosha, wasingefanya hivyo, lakini kawaachia kwa sababu ndo mtihani, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Mnanifahamu nikisema hivyo eh? Ukiwa kwenye chumba cha mtihani huo wa skuli, masomo ndo yale ushasoma mwaka mzima, na unajua mwisho wa mwaka kuna mtihani, wanatafutwa watakao pasi na watakao feli, alafu wewe hukujiandaa. Siku ya mtihani unatafuna kalamu tu hivi, na mkaguzi anakuona wala hakwambii kitu unavyokwanga. Anayejua ndo atakayejibu maswali, asiyejua ataondoka na 0 au 5, ndo alichokitayarisha. Kwa hiyo na maisha ya dunia ndo yako hivyo hivyo. Wewe hapa ni mtahiniwa, muda wako huu ndo rasilimali yako, ukiuchezea huutumii vizuri, hufanyi mema na unafanya makosa, Hii itakuja kukugharimu mwenyewe, humfanyii mtu. We ni mtahiniwa, ujue kutumia muda wako vizuri na ufanye yale ambayo yatakuwa yanatija baadaye. Ukidharau unajidharau mwenyewe, umdharau mtu. Allah hatumii nguvu zake unapokwenda kufanya maasi akakuzuia kwa nguvu kwa sababu ili jambo halitaki. Anakuachia tu. Ndio maana akasema angetaka, lakini hakutaka, atakuachia tu. We fanya utavyotaka, unavyotaka. Anakuachia kwa sababu we ni mtahiniwa. Unakosea majawabu, lakini hapa kwa sababu we mtahiniwa huambiwi kwamba hapo unakosea, rudi, acha. Unaambiwa kwa kupitia huu mwongozo uliopo. Kama huutaki, utaishi unavyotaka mwenyewe. Salama yako ni kufata hii bayinati walioletewa, waliopewa mitume. Kumtii mtume wakati alipokuwepo ni sawa sawa na kumtii wakati hayupo. Hayupo, lakini alichokuja nacho kipo. Wewe unatakiwa uwe na utiifu. Walakin ikhtalafu, lakini watu wamekhtilafiana baada ya kuondoka mitume wao. Faminhum man amana wa minhum man kafara, wapo wanaoamini kati yao na wengine wanakufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, kama Allah angetaka wasingegombana, wasingepigana, wasingefungana. Walakin Allaha yafalu ma yurid, lakini Allah hufanya anavyotaka. Kataka awape hiyo ndo sehemu ya mtihani wao, basi wacha wafanye. Inna yaumal fasli kana miqata, siku ya kuja kupewa ufafanuzi ipo, ina wakati wake maalum. Wote watakuja kuvuna walichokipanda. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na hii aya kutoa kidogo ufafanuzi zaidi, alafu tusonge kwenye aya nyingine biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.